Kila kitu ambacho Mungu anakifanya chini ya jua, anataka kuona matokeo, anataka kuona matunda ya hicho ambacho anakifanya. Sema amina kanisa. Kwa sababu Mungu ndiye amekuwa mkulima, amempanda Yesu duniani. Sema amina kanisa. Na sisi tumekuwa ni matawi yake. Kwa mfano, unafikiri furaha gani Mungu alionayo? Nikuonyeshe hapa kitu. Ni furaha gani Mungu alionayo anaponiangalia, anaponitazama? Nikuonyeshe kitu. Furaha yake sio mimi, furaha yake ni mimi. Ina maana Mungu alikubali kumtuma Yesu duniani kama mzabibu, na ule mzabibu kanizaa mimi, si ndio jamani? Kama tawi. Lakini baada ya kunizaa kama tawi, leo Mungu anafurahia matunda ya nini? Unafahamu hilo? Kwa hiyo Mungu akinitazama, hanitazami kwa jicho la hasira, kwa sababu anayaona matunda niliyoyazaa. Na mnikubalie, ninyi nyote ni matunda yangu. Paulo anasema kama ulimwengu haunijui, kama ulimwengu haunijui, na kama ulimwengu haunijui kama mimi ni mtume, mimi si mtume kwa ajili ya ulimwengu, mimi ni mtume kwa ajili ya ninyi mnaonisikia, si ndio? Sasa Mungu akinitazama mimi kama Mkalimoto, hanifurahii kwa sababu mimi ni mchungaji, anayefurahia matunda ya kazi ninayofanya. Akiangalia mimi ananifurahia. Kwa hiyo Mungu anifurahia kwa sababu naitwa mchungaji Amos. Na ndio maana sio kila mchungaji Mungu anamfurahia. Na ndio maana Biblia inasema wengi watakuja waseme mimi nilikuwa mchungaji. Mungu aseme mimi sikujui, kwa sababu Mungu alikupanda wewe mchungaji umletee matunda. Na bahati mbaya sana aone matunda yao. Kadhalika kila mshirika anayekuwa neno la Mungu aliyeokolewa, Mungu hafurahii kuona matunda yake, hafurahii kuona wewe nani binti yangu pale, Mungu akubariki sana. Kwa nasahau jina letu linakataa. Haleluya. Rebeka, Mungu hafurahii kukuona Rebeka. Mungu anafurahia kuyaona matunda ya kile ambacho alikipanda kinaleta matokeo. Sema amina. Sasa Mungu anasemaje kuhusu matunda? Kuhusu mti unaozaa, matawi yanayozaa? Anasema kwa sababu yanazaa nitaupalilia. Juzi nikasema watu wengi wanahangaika kuomba sana. Sijakataa kuomba, tunapaswa kuomba. Lakini nikuulize swali dogo rahisi. Tangu umekuwa unaomba maombi mengi sana, majibu ni mangapi? Matokeo ni mangapi? Kuna wakati Rebeka unahitaji tu Mungu akupalilie kwa sababu tu unazaa. Yaani Mungu akikuangalia hivi, anaona watu 10 nyuma yako ambao wamemjua Yesu kupitia wewe. Yaani Mungu akikuangalia hivi anaona watoto waliozaliwa, matokeo ya wewe kuokoka. Wakati naokoka, moja ya ajenda kubwa nilikuwa nayo moyoni mwangu. Mimi niliokoka sio kwa sababu ya kumzalia Mungu matunda. Niliokoka kwa sababu ya kuogopa jehanamu. Kwa sababu nilisikia habari ya jehanamu inatisha. Na niliambiwa kwamba hakuna njia nyingine ya kuingia mbinguni isipokuwa kwa. Na hawa ni wengi sana wamejaa makanisani. Watu wengi tumeokoka si kwa sababu tumekuja kumzalia Mungu matunda. Tumeokoka kwa sababu tunajua usipookoka kuna jehanamu. Mwambie rafiki yako kuna jehanamu. Ndio unayoogopa, sio? Hiyo ndio inayokutisha. Bwana asifiwe sana. Nikwambie kitu. Jehanamu inaweza ikaepuka kwa sekunde moja tu. Na kuna watu wataiepuka jehanamu kwa sekunde moja tu, sio wafikiria. Na kuna watu wataishi maisha mabaya duniani. Watakuwa walevi, wazinzi, wauaji, wakabaji, na sekunde ya mwisho wataikimbia jehanamu. Na nitakuonyesha kuna baadhi ya watu waliowahi kuikimbia jehanamu. Mmoja wapo yule jambazi alikuwa pale msalabani. Alikuwa muuaji, alikuwa anahukumiwa, anauawa kwa kesi ya uuaji. Lakini sekunde ya mwisho ameshaua watu, wameshakufa, hawapo tena duniani. Angalia, Mungu anamwambia leo jioni ya leo utakuwa na mimi peponi. Aliikimbia jehanamu kwa sekunde moja tu. Kwa maneno matatu sio manne, akasema tu, Mungu unikumbuke. Full stop. Dakika chache tu historia inabadilika. Badala ya jehanamu anaingia wapi? Peponi. Nataka nikuulize, Mungu hajakuokoa wewe ukiwa msichana kwa sababu ukimbie jehanamu. Kama angetaka ukimbie jehanamu, angeweza kukuokoa sekunde ya mwisho ya wewe kufa kwako. Mungu alikuokoa mapema, aligundua nyuma yako utamzalia Mungu matunda, utamletea Mungu matokeo. Aligundua kupitia wewe maelfu ya watu watamgeukia Mungu, marafiki zako, majirani zako unaosoma nao watamjua Mungu wa kweli. Lakini kama tumebakia tu kama mimi nimeokoka na mbinguni, hii sio ajenda ya Mungu.
Narudia, hii sio ajenda ya Mungu. Wakati mimi nafikiria kuogopa.